Huruhusiwi kujenga nyumba ya kudumu, wanakaa kwenye nyumba za batibati na matope. Kule Ngorongoro huruhusiwi kulima. Kule Ngorongoro huruhusiwi kumiliki pikipiki huko, hata pikipiki huruhusiwi, chombo cha usafiri. Huko Ngorongoro huruhusiwi kufanya biashara. Sasa unaishije? Serikali ilisema kwa nini Watanzania wenzetu wakae hivyo? Kwa elimu tulioitoa wameelewa na wameanza kuhama. Awamu ya kwanza tumehamisha kaya 20 zenye watu 117. Awamu ya pili tumehamisha kaya 21 zenye watu 121. Awamu ya tatu juzi tumehamisha kaya 37. Kwa nini 37? Watu wanajitokeza wenyewe, wengi wanataka kuondoka, tukaongeza uwezo. Tayari wameshafika Msomera. Alhamisi ijayo tunahamisha kaya nyingine 37 zenye watu zaidi ya 150 na kitu. Hakuna aliyelazimishwa, wanahama wenyewe. Juzi tumehamisha madiwani wawili. Alhamisi ijayo anahama aliyekuwa mbunge na naibu waziri wa mifugo, kwa hiari yake, kwa tathmini yake. Ameangalia tunakokwenda, amejiona kwamba yeye kuwa sehemu ya uharibifu hapana, lakini pia anahitaji fursa. Na nyie mmeona waliohamia kule. Kule tumewapa fidia ya nyumba zao. Hata waliojenga nyumba ya kudumu tumewapa fidia. Wana uwezo wa kuja kujenga kwenye lile eneo nyumba nyingine mzuri, wala katazwi. Ana uwezo wa kuanzisha biashara. Na mimi nimeenda nimekuta biashara Msomera, duka kabisa, mtu amesha duka na anapata wateja wenzake. Fursa hizo ambazo kule hazipo.